Ya udhibiti wa ununuzi wa umma, kitengo cha kutakatisha fedha na mamlaka ya serikali mtandao. Hawa ndio waliokagua wakakuta hawa wamekwapua bilioni 2.5. Sasa kwa hatua hii mnataka tuchunguze kipi kingine hapa? Hapa tuchunguze kipi kingine hapa? TAKUKURU alikuwepo, wa utakatishaji fedha alikuwepo, wa utumishi wa umma alikuwepo, wa ofisi ya rais alikuwepo, wa usalama na udhibiti alikuwepo, wa CAG alikuwepo. Hapa tuchunguze kipi? Hii ya uchunguzi juu ya uchunguzi ndio inaowapa kiburi wezi, wanaendelea kuiba. Hawa wafukuzwe kazi na wakamatwe wapelekwe mahakamani. Hawa Mheshimiwa Waziri wanapoangukia mwelekeze katibu mkuu awafukuze kazi mara moja na vyombo vinavyohusika viwapeleke kwenye mkono wa sheria. Uchunguzi uliofanyika kupitia timu uliounda, Mheshimiwa Waziri, na nikupongeze sana, una wajumbe wote wanaotakiwa kuchunguza, wote. Timu ya kuchunguza imechunguza, wafike kwenye mkono wa sheria. Na mimi niwaambieni, nimesema na naendelea kurudia kusema, haya mambo ya watu kutokuheshimu fedha ya umma, kutokuwa na huruma na Watanzania, kama hao wanaopewa hiyo dhamana hawajirekebishi, sisi lazima tuwarekebishe, na njia ya kuwarekebisha hawa Watanzania wanaolipa nauli hapo, wapo ambao anakuwa na mtoto mdogo anashindwa kumnunulia hata kitumbua ili alipe nauli hapa. Wapo anaenda kuuza samaki pale, anakaa siku nzima anashindwa kumnunulia mtoto hata andazi. Mtoto mdogo anashindwa kumnunulia mtoto wake mdogo hata andazi, anabakiza nauli alipe hapa. And then hawa ambao wanalipwa mishahara kila mwezi wanakaa wanagawana bilioni 2.5. Kivuko kipya ni shilingi ngapi?
Kama hichi cha kwetu cha watu 250 unaweza ukakipata kwa dola amini bilioni dola amini takriban kama ni dola 250,000 hivi unakipata kimoja.
Dola 250,000.
Naam,
Unamaanisha dola 250,000?
inategemea na size, Mheshimiwa Waziri, lakini kama vidogo hivi vya 250 haifiki hapo, kwa sababu vivuko vyote hivi vinane vime si kama bilioni 4 na kidogo hivi.
Ni kama bilioni 4.
Yes.
Hawa wamegawana vivuko. Hawa wamegawana vivuko viwili. Na hapo ujichunguze hujakamilika, labda ingefika bilioni 4 hiyo hiyo. Wamegawana vivuko wao wenyewe peke yao. Wameiba nauli na vivuko. Haya ndiyo mambo ambayo rais yanamuudhi, na haya ndiyo mambo ambayo ameelekeza lazima tuyakomeshe ndani ya serikali. Na njia ya kuwakomesha watumishi wote wanaobainika na inathibitika kwamba wamefanya vitu vya aina hiyo, wala wasihamishwe wala wasisimamishwe kazi, wafukuzwe na wafikishwe mahakamani.
Hatuna uhaba wa vijana wa kuweza kufanya kazi kwa uadilifu. Na taasisi zinazohusika wanajua taratibu za kufanya, taratibu hizo zinaweza za kufanya hiyo kazi. Wale wanaosababisha hasara kwa serikali, lazima hiyo hasara na yenyewe fedha hiyo irudi serikalini. Jambo la mwisho nikiwa naelekea kumalizia, Mheshimiwa Waziri, tumeona wenzetu wa sekta binafsi ambavyo wameweza kuwa mbadala, wametoa suluhisho mbadala la kupunguza tatizo hili. Ulinielezea vizuri kwamba mko kwenye hatua ya kuwaruhusu, wameleta maombi mengine ya kutaka kuongeza vivuko vingine vikiwemo vivuko vya abiria na vivuko vya magari. Waruhusuni haraka, wapeni ruhusa hiyo haraka, waendelee kutengeneza hivyo vivuko. Maji yapo, maji yapo, abiria wapo, magari yapo. Sasa hii inachukuaje muda mrefu watu kupewa ruhusa? Haya ndo, Mheshimiwa Waziri, hayo ndo mazingira ya watu wanaotengenezaga ubosi ili wapate rushwa, kwamba wanaendelea kuangalia, wanaendelea. Unaangalia kitu gani? Abiria wapo, magari yapo, maji yapo pale ya kuvuka. Na yule anayetaka kununua ananunua yeye mwenyewe. Hili linachukuaje wiki nzima ruhusa haijatoka? Waambie wataalamu wako watoe, waambie waziri mkuu ameshatoa ruhusa, hao wataalamu wawaandikie barua. Ruhusa imeshatoka, wawaandikie barua, walete hiyo hicho kivuko cha mizigo, walete hivyo vya magari, watu wasisubiriane hapa. Ndio. Na hawa watu wa sekta binafsi, hawa watu wa sekta binafsi, hawa watu wa sekta binafsi hata wakitaka kujenga daraja linalofunguka meli kubwa zikipita, mnawazuia wa nini? Si hela yao kama wanayo. Waruhusuni waje waweke hivyo vivuko vya magari, waweke vya mizigo, waweke na hivyo vivuko vingine. Waambie wataalamu, waziri mkuu ameshatoa ruhusa hiyo. Wao wawaandikie barua mara moja, wawape hiyo ruhusa ya kuendelea, wawape hiyo barua waendelee na taratibu hizo. Ndugu zangu, katika salamu nilizoona niwafikishie, Mheshimiwa Rais alinituma niwahakikishie, maanake najua hapa naongea na wananchi wa Kigamboni na wananchi wa ng'ambo hii nyingine ya huku Kinondoni na huku Ilala. Mheshimiwa Rais alinituma niwahakikishie yale mambo aliyowaahidi wakati wa kampeni yanakwenda kutekelezwa, na mengine yameshaanza kutekelezwa. Yale aliyosema yaanze kutekelezwa ndani ya siku 100 yameshaanza utekelezaji wake. Kati ya mambo ambayo alisema yatekelezwe ndani ya siku 100 yalikuwepo yale yanayohusisha sekta ya afya na ya elimu na ile ya vijana. Kwenye elimu, baada ya kujenga shule nyingi za msingi na sekondari na madarasa takriban 79,000, shule za sekondari karibu 1300, shule za sekondari karibu, shule za msingi karibu 2700. Mheshimiwa Rais alisema ndani ya siku 100 walimu waajiriwe. Na hivi tunavyoongea walimu 7,000 tayari wameshafanyiwa usaili na Januari 10 wanaripoti kwa ajili ya kuanza kufundisha madarasani, wakiwepo shule zetu za Kigamboni, wakiwepo walimu wa sayansi. Alisema wataajiriwa madaktari Watumishi wa sekta ya afya 5,000 ndani ya siku 100. Hivi tunavyoongea tayari watumishi wa afya wapatao 5,000 tayari wameshafanyiwa usaili mikoa yote ya nchi yetu. Hata hapa Dar es Salaam usaili umefanyika. Na ifikapo Januari 10 watumishi wa afya 5,000 wataripoti kwenye vituo vyetu vya afya, ambapo katika miaka 4 iliyopita Mheshimiwa Rais akajenga hospitali mpya 119, vituo vya afya 649, zahanati 2700 na hospitali za rufaa na za mikoa kwenye mikoa ambayo haikuwa na hospitali za mikoa. Hili limeshaanza kufanyika ndani ya siku 100 kama alivyoahidi. Lakini pia akaelekeza watu wasikataliwe kuchukua miili yao mpendwa wanapotangulia, hata kama hawajamaliza masuala ya malipo. Na nitumie jukwaa hili kuendelea kusisitiza.